Tunaendelea kidogo. Anasema almuqaddimatul khamisa, muqaddima wa tano. Almuqaddimatul khamisatu, muqaddima wa tano katika hii miqaddimati 18, anaeleza kwamba arif'atu bil imani rif'atan, kunyanyuliwa kwa sababu ya imani. Hili ni somo jipya anatupa sasa hapa. Arif'atu bil iman, kunyanyuliwa kwa sababu ya imani, rif'atan, kupo katika aina mbili, ni kunyanyuliwa kwa aina mbili. Ala arif'atu bil iman rif'atan, kunyanyuliwa kwa sababu ya imani kuko katika sampuli kuu mbili. Kabla ya kuyasoma haya ambayo shekhe ameyasema, labda nitangulize maelezo mafupi ili jambo lifahamike kirahisi. Atazungumzia arrifa katika aina zake mbili. Arrifa'atul ula, unyanyuliwaji wa kwanza ni mtu kunyanyuliwa kwa sababu ya imani yake. Mu'min kwa imani aliyokuwa nayo amenyanyuliwa, fayakunu a'la min ghairi mu'min. Sasa anakuwa nafasi yake ni ya juu zaidi kuliko asiyekuwa mu'min. Ukimchukua mu'min wa ghairu mu'min, ukimchukua mu'min na asiyekuwa mu'min, huyu mu'min amenyanyuliwa zaidi kuliko huyu asiyekuwa mu'min. Ukiuliza nini kilichomnyanyua juu ya mwenzie, utajibiwa kwamba rafa'ahu imanuhu, imemnyanyua yeye imani yake. Hadhihi hiya rif'atu alula, huku ndio kunyanyuliwa kwa kwanza, ni mtu akawa juu kwa sababu ya imani yake kuliko asiyekuwa mu'min. Aina ya kwanza hiyo. Warif'atu thania, na kunyanyuliwa aina ya pili, takunu baina almu'minin, huku sasa kunyanyuliwa huku kunakuwa baina ya waumini. Nataka unisikilize sana hapa. Kunyanyuliwa huku kwa aina ya pili kunakuwa baina ya waumini, wote ni waumini, lakini hawa wanakuwa ni bora, waumini hawa wanakuwa ni bora kuliko hawa. Kunyanyuliwa huku baina ya waumini kunakuwa bisababil ilmi, kwa sababu ya ilmu. Kwa maana almu'minu alalim, mu'min mwenye ilmu, a'la darajatan min ghairi alalim, daraja lake liko juu zaidi kuliko mu'min asiyekuwa msomi. Ndio maana wale waumini waliosoma madaraja yao ni ya juu sana kuliko waumini wasiosoma. Idhan barakallahu fikun, natija ya hapa sasa tunafahamu kwamba arifatu takunu bil imani, kunyanyuliwa kunakuwa ni kwa imani. Warifatu takunu bil ilmi, na kunyanyuliwa kunakuwa ni kwa elimu. Aliyenyanyuliwa kwa sababu ya imani tu anakuwa juu kuliko asiyekuwa mu'min, na aliyenyanyuliwa kwa sababu ya ilmu anakuwa juu kuliko waumini wenzake wasiokuwa na ilmu. Umefahamu hapo? Mfano wa haya niliyoyasema atayaeleza shekhe wetu hapo. Anasema arifatu bil imani rif'atan, kunyanyuliwa kwa sababu ya imani kuko katika sampuli mbili, ni kunyanyuliwa kwa aina mbili. Wahid, aina ya kwanza ameweka namba moja hapa, arifatu bil imani li ahlihi almu'minin, ni kunyanyuliwa kwa sababu ya imani kwa watu wake ambao ni waumini. Li ahlihi ay li ahli al-imani, alha raji'a ila al-iman. Arif'atu bil imani, kunyanyuliwa kwa sababu ya imani. Li ahlihi almu'minin, kwa watu wake waumini, kwa maana kwa watu wake hiyo imani waumini. Falmu'minun, basi waumini, murtafi'una ala ghairihim min ghairi almu'minun, ni wenye kunyanyuka. Murtafi'un ala almalum, inasoma hivyo, murtafi'una ala ghairihim, ni wenye kunyanyuka juu ya wengineo wasiokuwa hao, min ghairi almu'minin, katika wasiokuwa waumini. Falmu'minun, basi waumini, murtafi'una ala ghairihim, ni wenye kunyanyuka juu ya wengineo, min ghairi almu'minin, katika wasiokuwa waumini. Ndio nikasema kunyanyuka kwa sababu ya imani ni kwa kuzingatia wale wasiokuwa waumini. Wewe mwenye imani utakuwa ni bora kuliko wasio na imani, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kunyanyuliwa au ni wenye kunyanyuka, wengine husema ni wenye kupea daraja zenu. Wa antumul a'launa, na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kunyanyuka daraja zenu, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Naam, almu'minu yartafi bisababi imanihi ala ghairi mu'min, mu'min ananyanyuka kwa sababu ya imani yake kwa asiyekuwa mu'min. Aina ya kwanza hiyo. Thaniyan, aina ya pili ya kunyanyuliwa, wa ahlul imani fihim unasun, na hawa wenye imani sasa anawazungumzia waumini sasa, baina yao hapo mtoe asiyekuwa na imani, asiyekuwa na imani hayupo hapo. Arifatu thania, huu unyanyuliwaji wa pili huu. Wa ahlul imani, na watu wenye imani, fihim, kuna kati yao, unasun, watu ambao, yartafiuna ala man siwahum, wananyanyuka juu ya wasiokuwa wao, min baqiyati almu'minin, katika waliobakia, katika bakaya ya waumini, katika waliobakia miongoni mwa waumini. Wa ahlul imani, twarejea, na watu wa imani, fihim, kuna katika wao, unasun, watu ambao, yartafiuna ala man siwahum, wananyanyuka daraja zao juu ya wale wasiokuwa wao, min baqiyati almu'minin, katika waliobaki miongoni mwa waumini, bikhasiyatin, kwa kipambanuzi maalumu. Bikhasiyatin, hiyo inasoma kwa tashdidi ya sad na tashdidi ya ya. Bikhasiyatin ay mizatin, kwa kipambanuzi maalumu. Khassahumullahu, amewahusisha wao Allah. Kwa maana waumini, baina ya kundi la waumini kuna watu ambao wananyanyuka zaidi kuliko wenzao ambao ni waumini wengine. Hao wananyanyuka zaidi kuliko hao kwa jambo maalumu, bikhasiyatin, kwa kipambanuzi maalumu, miza. Khassahumullahu, amewahusisha wao Allah na kipambanuzi hicho. Wafaddalahum biha, na akawafadhilisha wao kwa hicho kipambanuzi. Wa hiya alilmu, nacho ni ilmu. Arifatu thania baina almu'minin, unyanyuliwaji wa pili hu baina ya waumini. Ni waumini kama walivyokuwa waumini wenzao, lakini wamenyanyuliwa kwa sababu wana ilmu ambayo waumini wengine hawana. Kwa hivyo tunapata faida hapa Kwamba arrifa'atu bil imani rifa'atan, kunyanyuliwa kwa sababu ya imani ni kunyanyuliwa kwa aina mbili. Aina ya kwanza ni kunyanyuliwa kwa hiyo imani tu, na hilo wanalipata wenye imani. Wa hadha yakunu li ahlihi min almu'minin, na hilo wanalipata wenye imani ukiwafananisha na wasiokuwa na imani. Wenye imani watakuwa juu zaidi ya wasiokuwa na imani. Kipengele muhimu hichi, ndio maana narejea rejea ili uelewe. Rifa ya pili iko baina ya waumini, wote ni waumini, lakini kuna miongoni mwao wenye ilmu na kuna miongoni mwao wasiokuwa na ilmu. Hapo nani atakuwa juu zaidi? Aiwa, wale waumini wenye ilmu watakuwa juu zaidi kuliko wasiokuwa na ilmu. Thumma yaqulu shaykh waqad jamaa Allahu ar-rif'ataini fi surati al-Mujadala, na kwa hakika amekusanya Allah baina ya unyanyuliwaji huo wa aina mbili. Waqad jamaa Allahu, na kwa hakika amekusanya Allah ar-rif'ataini, huo unyanyuliwaji wa aina mbili ameukusanya Allah fi surati al-Mujadala, katika suratul Mujadala, na wengine huitwa suratul Mujadila, mwanamke mwenye kujadili. Katika ile aya 11, faqala azza wa jal, akasema Allah azza wa jal, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, anawanyanyua Allah wale ambao wameamini miongoni mwenu. Yarfa'uhum bisababi imanihim, maana yake hapa anawanyanyua wao kwa sababu ya imani yao. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, anawanyanyua Allah wale ambao wameamini miongoni mwenu. Sheikh anasema hadhihi rif'atu alula bil iman, huku ndiyo kunyanyuliwa kwa mwanzo kwa sababu ya imani. Hadhihi rif'atu alula bil iman, huku ndiko kunyanyuliwa kwa mwanzo kwa sababu ya imani. Hawa wamekuwa wako juu kwa sababu ya imani yao kuliko wasiokuwa na imani. Kisha akasema walladhina utul ilma darajat, na anawanyanyua, takdiri ya maneno na anawanyanyua wale ambao wamepewa ilmu daraja nyingi, sio daraja bal darajat. Walladhina utul ilma, na anawanyanyua wale ambao wamepewa ilmu daraja nyingi. Sheikh yasema wa hadhihi rif'atu thaniya, na huku ndiyo kunyanyuliwa kwa pili, na huku nakuwa ni kwa ilmu, watakunu bil ilm. Haya ni maneno yangu. Na kunyanyuliwa huku kwa pili ni kwa ilmu, ni waumini wamekuwa juu ya waumini wenzao kwa sababu ya ilmu. Wa huna, na kwenye nukta hii inabainika wazi wazi nafasi ya ilmu na nafasi ya maulama. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, si ndio eh? Fadla ya ilmu na maulama inadhihirika hapa. Hata imani ya wenye ilmu ni bora zaidi kuliko imani ya wajinga. Wa huwa haq, na maneno haya ni ya sawa sawa. Kisha anasema shekhe wetu akimalizia mukaddima huu wa tano, idhan, kwa hivyo basi, arrifatu al-ammatu hiya li ahli al-imani ala ghairi al-mu'minin. Idhan, kwa hivyo basi, arrifatu al-amma, unyanyuliwaji wa jumla, unyanyuliwaji wenye kuenea, waweza ukasema hivyo utukufu wenye kuenea, hiya li ahli al-iman, nao unapatikana kwa watu wa iman, ala ghairi almu'minin, juu ya wasiokuwa waumini, juu ya wasiokuwa waumini. Huu ni utukufu wa jumla wenye kuenea, unawaenea waumini wote utukufu huu.
Nao ni utukufu kwa sababu ya imani. Kila muumini ana haki nao. Warifatu lkhassa, na unyanyuliwaji maalum, utukufu maalumu. Warifatu lkhassa, na kunyanyuliwa kulikokuwa maalum. Hiya li ahli lilmi, nako kunyanyuliwa huko ni kwa watu wa ilmu. Hiya li ahli lilmi, nako huko kunyanyuliwa ni kwa ajili ya watu wa ilmu. Min ahli limani, katika watu wenye imani. Naam, hao wasomi ni sharti wawe na imani. Hiya li ahli lilmi, kunyanyuliwa huko maalumu nako ni kwa ajili ya watu wa ilmu. Min ahli liman, hao watu wa ilmu ni katika watu wa imani. Ala sairi lmuminin, wamenyanyuliwa juu ya waumini wengine wote. Ala sairi lmuminin, juu ya waumini wengine wote. Kwa maana huu ni unyanyuliwaji maalumu adhim. Hapa kuna vitu alikuwa anakusudia kuvijenga katika msingi huu wa nne na katika msingi huu wa tano ambao ameutaja. Alhamdulillah, ni saa 12 na dakika 8 sasa, muda wetu umekwisha. Biauni llahi subhanahu wa ta'ala, kesho tutaendelea na almuqaddimatu sadisa, muqaddima nambari 6, muqaddima wa 6. Kesho ni Jumatatu, siku ya darasa yetu. Leo tumetumia siku ya Sheikh na kesho tunaendelea pia insha Allah taala. Bihadha alqadri kifaya. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Tunaendelea kidogo. Anasema